Anafurahia kuona tukimtafuta yeye kwanza, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Tukazungumza kwamba usiangalie dunia ama ulimwengu ili ukutengenezee matumaini yako. Mwangalie Mungu ili akutengenezee nini? Matumaini ya maisha yako. Mwangalie Mungu ambaye anaweza kufanya kupita kiasi kwa wingi juu ya maisha yetu. Kwa kumbe kila mwanadamu Mungu amewekeza, jana niwaambia, amewekeza kama nguvu ya umeme ndani yake. Kutambua jambo la kwanza kwenye maisha yako ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Mungu. Kipaumbele cha kwanza cha maisha yako ni Mungu. Usiishiishi tu bila kuwa na maswali haya, na ufike wakati ujifanyie. Juzi niwaambie critical, personal critical and evaluation, yani maana yake ujifanyie upembuzi yakinifu kwamba hivi mimi nilipo hapa leo, kama Mungu akaamua ashuke mwenyewe, je, nitakuwa mmoja wapo wa watu ambao watakuwa wameitwa na Bwana? Je, jiulize swali jingine hili. Je, unaona nini? Yeremia anaulizwa, unaona nini? Unaona nini? Biblia inasemaje? Anasema naona mwanzi wa nini? Wa mlozi. Akaambiwa umeona vyema, umeona vyema. Halafu akaambiwa naliangalia neno langu ili nifanye nini? Nilitimize, nilitimize, nilitimize. Sasa wewe unaona nini? Je, Mungu akikuangalia anasema unaona vyema?